Sasa kwa wamama,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimia jirani yako, umwambie una amani. Haleluya, haleluya. Haleluya. Basi ni mshukuru Mungu kwa kupata nafasi nyingine ya kufika katika madhabahu hii. Haleluya. Tulionana mwezi wa ngapi? Wa 7. Haleluya. Lakini sasa nimekuja, haikuwa kwenye ratiba yangu, lakini nimekuja. Haleluya. Na niseme tu bado nawapenda na ninaamini ya kwamba Mungu anaendelea kutenda kazi mahali hapa. Nazo salamu chache kutoka Tanga, Mshoto, familia yangu, mama mchungaji wanasalimu, kanisa la Mungu linawasalimu, wanawapenda. Haleluya. Lakini pia Pastor Mafuru anawasalimu sana katika jina la Yesu. Haleluya. Kabla sijaendelea, niseme tu namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi iliyokuwa inaendelea hapa. Niliondoka kulikuwa na changizo ya hapa na hapa hapakuwa hivi. Haleluya. Na kukuwa na grili huku kwenye madirisha, lakini namshukuru Mungu kwa kazi kubwa inayoendelea mahali hapa. Hii ni ishara ya uhai. Haleluya. Hii ni ishara ya uhai. Halo. Hii ni ishara ya nini? Kwamba mko hai. Uhai hauonekani tu kwa sababu tunaweza kupiga pawa, lakini kuna mambo tunayaona yakiendelea kufanyika kwenye nyumba ya Mungu na kwenye maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Halo. Ni mwezi wa manabii na mambo. Mwezi gani? Adari. Haleluya. Tunayo mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Hebu fungua Zaburi ya 103 kabla sijaendelea. Zaburi ya 103. Mistari ya kwanza mitatu pale. Naomba unisomee hapo. Mistari michache pale. Haleluya. Mistari michache alafu niweze kuendelea. Naomba unisomee mistari hiyo.
maandiko yanasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam yote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Ndiyo. E nafsi yangu, umhimidi Bwana. Naam. Vyote vilivyo ndani yangu lihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana. Wala usifanyeje? Wala usifanyeje?
Usisahau fadhili zake. Usisahau fadhili zake.
Ehe. Ndiyo.
Akusamehe maovu yako yote,
Akusamehe maovu yako yote.
akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi,
Akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi.
akutia taji ya fadhili na rehema,
Akutia taji ya fadhili na rehema.
aushibisha mema uzee wako,
Aushibisha mema uzee wako.
ujana wako ukarejezwa kama tai.
Ujana wako ukarejezwa kama tai.
Tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki.
Amina, amina, amina. Ubarikiwe.
Yes. Amen.
Umwambie jirani yako usisahau.
Usisahau.
Umwambie usisahau mema ya Bwana aliyokutendea miezi 12 katika madhabahu hii.
Usisahau.
Halo. Haleluya.
Amen.
Usisahau.
Yes.
Nikushukuru mtumishi wa Mungu Pastor Shedrack kwa kunipa nafasi ya kusimama pamoja na mama na familia yote. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na safari ya kuja kuonana na rafiki zangu tu, wakina Happy, wakina Helen, wakina David na wengine, na wakina nani kule Kumafuru, ndio kuja kusalimiana nao tu.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amina.
Ilikuwa ni safari ya kinabii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
It is a prophetic journey. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati yule kijana anaimba, kuna kitu Mungu alizungumza na mimi.
Yes. Amen.
Hebu njoo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu Mungu alikuwa anazungumzana na mimi. Kitu cha ajabu sana. Haleluya. Kuna kitu Mungu anasema ana mpango kukupeleka mbali sana. Kuna kitu, kuna kazi moja ya kufanya. You need to honor the grace. Una kazi ya kuheshimu ile neema iliyokuwa juu ya mtumishi wa Mungu.
Yes.
Unanielewa lakini? Unanielewa?
Una kazi, lakini kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Una kazi. 2025. Endelea kujiungamanisha, endelea kuimarisha mahusiano yako na madhabahu.
Yes.
Utaona haya maneno.
Yes.
Nasema haya maneno utayashuhudia.
Yes.
Kaandika kwenye diary yako.
Yes. Makofi na vigelegele.
Mungu, hakuna siku Mungu alisema.
Yes.
Hakuna siku Mungu alisemaga uongo. Hayo maneno yatatimia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa? Utanielewa pastor, utanielewa. Haya maneno utaelewa zaidi. Unajua mambo ya Mungu saa nyingine unayaona kama ndoto. Wakati tumesimama hapa palikuwa ni vumbi. Sema vumbi. Sema vumbi. Tukasema from here tunaenda ku reach nation. Tunafikia mataifa kutoka hapa. Kuna vumbi. Mtu wa kwanza kukutana naye ni kijana hapa.
Yes.
Hapa ni vumbi. Haya unayoona sio mambo yenyewe.
Yes.
Haya sio mambo yenyewe. Haya ni mambo tu Mungu anakuonyesha kwamba yupo.
Yes.
The best is yet to come.
Mm. Yes.
Mambo makubwa yanakuja.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe sana mama mchungaji.
Yes.
Ubarikiwe sana. Nafurahi kukuona hapa. Haleluya.
Amen.
Umefika mahali sahihi. Na endelea kujiungamanisha na hii madhabahu. Maana iko hivi, Mungu ni wa ajabu sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja kabla sijaendelea. Mungu ni wa ajabu sana.
Amen.
Si kila mtumishi ana majibu yako.
Yes.
Si kama hicho kitu mnakielewa.
Amen.
Lakini Mungu hukuungamanisha na mtu kupitia njia zake, na it is better ukaelewa mlango wako kukutoa.
Amen. Mm. Mm. Amina. Yes.
Si kama unanielewa?
Amen.
Nitazungumza sana kwenye somo la leo.
Mm.
Ni muhimu kujua mlango wa kukutoa kukupeleka mahali pengine.
Yes. Amen.
Inahitaji ufunuo.
Amina.
Inahitaji macho ya kiroho.
Kabisa.
Inahitaji usikivu wa kiroho.
Kabisa.
Inahitaji maarifa ya kiroho.
Amen.
Kuelewa mlango unaokutoa kukupeleka mahali.
Yes. Amina.
Yawezekana uko mahali hapa, lakini ni kana kwamba umekuja katika desturi ya dini.
Mm. Yes.
Acha roho ya mazoea.
Amina. Hey.
Hello?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mahali fulani Yesu akawauliza, watu husema mimi ni nani?
Yes. Amina.
Yesu alikuja kwao amebeba majibu yao, amebeba hatima yao, lakini most of the people hawakumjua.
Mm. Amen. Yes. Mm. Amen. Yes.
The same wanafunzi wake hawajui.
Mm. Amen.
Wengine wakasema huyu ni miongoni mwa manabii, huyu ni miongoni mwa manabii.
Yes. Amen.
Yawezekana ni Elia, yawezekana ni manabii wengine.
Mm. Amen.
Maana yake atatembea naye katika ile level ya Elia.
Yes. Amen. Amen.
Lakini katikati yao alikuwepo Masihi, katikati yapo alikuwepo Mungu mwenye nguvu, katikati yao alikuwepo mshauri wa ajabu.
Mm. Yes. Amen. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sijajua unamuonaje kuhani wako, unamchukulia kama nani?
Hapo. Hapo.
Inawezekana unamchukulia kama nabii fulani mwenye jina kubwa katika Tanzania.
Hapo. Yes.
Yawezekana unamchukulia kama nabii mmoja ambaye yuko Marekani.
Amen. Yes.
Lakini no, Mungu afungue macho yako.
Yes.
Siku moja nikamwambia mwanangu, nikamwambia hukuja kufanya photocopy.
Mm. Mm. Amina. Yes.
Nikamwambia hukuja kufanya photocopy ya mtumishi fulani.
Amen.
You are special for a special time.
Yes. Yes. Aya, makofi na vigelegele kwa Bwana. Hey.
Maana yake Mungu alipokuwa katika roho, Mungu alikuwa na makusudi ya kuinua mtumishi kwa ajili ya kusudi lake katika ufalme wake.
Yes. Mm. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo akaingia kwenye tumbo ya yule mama, akazaliwa mtoto.
Yes. Yes.
Alipozaliwa mtoto, wakaona ni mtoto wetu, wakampa na jina.
Amen. Yes. Amen.
Lakini kwa Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia, before, kabla sijakuumba nalikujua, nalikujua na nilikupaka mafuta.
Yes. Mm. Amina. Yes. Aya. Amen. Mm. Mm.
Nilikupaka mafuta, maana yake nilikutenga kuwa nabii wa mataifa.
Yes. Amina. Yes.
Nikamwambia hukuja kufanya photocopy, umekuja for a special purpose.
Mm. Amen. Yes. Amina. Hey. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku moja akaniambia, nimesikia wito wa kwenda Kongowe.
Mm. Yes.
Nikamwambia muda bado.
Mm.
Atafungua alafu atafunga.
Yes.
Lakini muda bado.
Amen.
Nikamwambia uko kwenye muda ule Yesu analanda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ule muda Yesu analanda.
Yes.
Watu wanamuona ni mwana wa Yusufu. Wanamuona ni mtoto wa Mariamu.
Yes.
Ule wakati anatembea.
Aya. Hey.
Lakini wakati ukafika.
Yes.
Sema wakati ukafika.
Wakati utafika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja likatokea tukio moja.
Yes.
Akaniambia baba kuna jambo hili na hili na hili.
Amen.
Nikamwambia relax.
Yes.
No matter inaonekanaje?
Yes.
Watu wanasemaje?
Amen.
Kuna vita ikoje?
Yes.
Lakini tulia.
Amina. Hey.
Kutini bora.
Yes.
Yule mtumishi uko wapi?
Yes.
Yule pastor.
Yes. Hey. Nelly, Nelly, Nelly. Where are you?
I need to see you.
Nelson.
Nelson. Nelson.
Jojo.
Njoo mama.
Yes.
Alizungumza ujumbe mzito.
Yes.
Ulimchukuliaje? Ulimchukuliaje? Ni mtoto. Mama yake yupo.
Yes. Amen.
Namuona mwanangu. Mwingine anasema anachekesha.
Yes.
Hayuko kwenye drama.
Kabisa.
Mungu analeta ujumbe. Na ndio maana Mungu anapendaga watu wengi.
Yes.
Njia, nilifundisha ujumbe mmoja nikasema njia mojawapo ya kukutoa kwenye vifungo kuwa na moyo wa unyenyekevu.
Yes. Amen. Yes.
Mungu akubariki.
Yes.
Achilie maarifa, achilie ujuzi, akufanye kuwa kichwa.
Yes.
Pokea baraka hizi. 2025 uwe juu wala utakuwa chini. Haleluya.
Yes. Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Unamchukuliaje kuhani wako?
Yes.
Kila siku you have to add the value.
Amen. Yes.
Lazima uongeze thamani ya baba yako wa kiroho.
Yes.
Sizungumzi hapa kukupiga debe. Kama unasikia napiga debe, shauri yako.
Hapo, hapo.
Haleluya.
Amen.
Lakini ninakupa principles za kukutoa mahali kukupeleka mahali pengine. Biblia inasema wakati Yakobo ni mzee, ni Isaka, akawaita watoto wake.
Yes. Amen.
Kwa nini walikusanyika?
Yes.
Walikuwa wameyawekea thamani maneno ya baba yao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unaona nini?
Yes, hapo.
Unamuonaje? Nikamwambia sio photocopy. Photocopy ni kitu fulani ambacho kilikuwepo kikaingizwa kwa photocopy machine, kinatoka kama kilivyo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Wewe sio photocopy.
Yes.
Nilimwambia.
Amen.
Na namshukuru Mungu alikuja mtumishi hapa akamwambia mambo hayo hayo.
Yes.
Sio photocopy.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ndio maana nikazungumza na yule kijana nikamwambia, you have to honor the grace upon your father.
Yes. Yes.
Kuna kitu
Yes.
Mungu anapotaka kukupeleka juu anakutengenezea foundation.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Nivuke kwa ushindi.
Nivuke kwa ushindi.
Nivuke kwa ushindi.
Nivuke kwa ushindi.
Kama yalivyonenwa.
Kama ilivyonenwa.
Kama alivyonenwa na kuhani wako.
Kama alivyonenwa na kuhani wako.
Unakumbuka yale matamko?
Yes.
Unakumbuka yale matamko?
Amen.
Ulikuwa unatamkiwa. Catch it.
Yes.
Halafu ya hifadhi. Halafu yatendee kazi.
Yes.
Utaona udhihirisho wa yale matamko.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja nikamwambia, utakuwa mtumishi mwenye upako halafu na tajiri.
Yes. Yes. Amen.
Unakumbuka? Kwa mnakaa na tajiri.
Yes. Aya. Hey.
Lakini mnaona Saniology pikipiki ndio mnayoiona.
Yes. Amen. Yes.
Utanielewa tu.
Amen.
Moja jumlisha moja.
Yes.
Moja jumlisha moja.
Mbili.
Huwezi kubishana na mbili.
Yes.
Kuna siku mbili, si ndio jibu?
Yes.
Mtakumbuka, nitakuja hapa.
Eh.
Nasema sizungumzi kitu cha kusema kwamba nakupa motivation.
Yes. Hapana.
Nitakuja hapa kuyashuhudia haya.
Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Siku moja alikuwa anaongea kwenye kanisa moja Kilindi, nikamwambia Mungu analiongeza kanisa.
Yes. Amen.
Wakajua nazungumza unabii wa muda mrefu.
Yes.
Nikamwambia before sijaondoka Haya mambo yatajidhihirisha.
Eh. Yes. Aya. Hey.
Halo?
Amen.
Kuna mwingine anashangaa, haya mambo yanawezekana?
Hapo.
Yawezekanaje jambo hili?
Hapo.
Yawezekanaje jambo hili?
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Ah, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Asma vipi? Upo? Nafurahi kukuona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kakako ni tajiri lakini hujui.
Hapo. Yes.
Baraka sio vitu. Baraka ni nguvu ya kuwezesha vitu vitokee.
Yes. Yes.
Baraka unaweza ukawa na vitu lakini you are not yet. Huyo sio tajiri.
Hapo.
Waweza kupoteza.
Yes.
Nasikia ulikuwa unaombewa, pokea nguvu ya kutokupoteza.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kama unaandika andika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapendeza.
Yes.
Hello.
Amen.
Shikilia mpaka unakuwa nacho. Andika hivi hivi. Shikilia. Fight till you have it.
Yes.
Pambana, pigana mpaka umekipokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawapendi vita. Hakuna, huwezi kumiliki bila vita.
Yes.
Ili umiliki lazima upambane.
Amen.
Ili umiliki miliki yako.
Yes.
Naomba ufungue kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Pili 4:21 hadi 22. Ni story ambayo inafahamika sana. Lakini kuna mambo kidogo ningetamani tushare mchana wa leo. Naomba unisomee kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4:21 na 22. Naomba unisomee.
Yes. Maandiko yanasema,
Yes.
mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mmewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nirudi tena.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
Yes. Maandiko yanasema mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha akamwita mmewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nirudi tena.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Ni kati ya stori ambazo tunazisoma katika Biblia Takatifu.
Yes.
Habari ya mwanamke Mshunami ambaye aliwahi kukutana na mtumishi wa Mungu.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alikuwa akipita pita pale nyumbani kwake. Alikuwa anapita anaenda kwenye huduma.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii ni habari ambayo hatutasoma huko kote, utasoma mwenyewe.
Yes.
Tutasoma hiyo mistari ya msingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi natuambia kwamba huyu mwanamke, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikuambie Mungu hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Yes.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Huyu mwanamke alikuwa hana mtoto.
Yes.
Huyu mwanamke anaonekana alikuwa ni mtu wa Mungu. Huyu mwanamke alionyesha alikuwa ameokoka vizuri.
Yes.
Alikuwa anamwangalia yule mtu anapita siku zote.
Amen.
Amemwangalia anapita siku zote akienda kwa huduma.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba siku moja yule mtoto ambaye alipata akafa.
Amen.
Sema akafa.
Akafa.
Sema akafa.
Akafa.
Unasikia yale maneno?
Yes.
Naomba uyarudie tena.
Yes. Yes. 4:21 maandiko yanasema, mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Kitanda cha nani?
Cha yule mtu wa Mungu.
Ndio.
Akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamuita mmewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili mwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena.
Kuna kitu cha kujifunza hapo.
Yes.
Akampeleka wapi? Alimpeleka wapi?
Akamwendee mtu wa Mungu.
Alimpeleka mtoto wapi?
Yes. Kitandani.
Kwa nani?
Kwenye kitanda cha mtumishi.
Mtu wa Mungu yuko wapi?
Yes.
Kuna swali la msingi, yuko wapi mtu wa Mungu?
Yes.
Alikuwa hayupo.
Amen.
Pale ni kwake.
Hapana.
Kile chumba alimjengea nani?
Mtu wa Mungu.
Maana yake hajageuka.
Yes.
Kuna watu wa Mungu, watu wema hawageuki. Wamezoea kutenda mema.
Yes.
Hawageuzwi na mazingira. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alimaliza huduma akaondoka, lakini kile chumba akasema hiki ni kwa ajili ya watumishi na mtumishi wa Mungu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Nimesema pambana mpaka kiwe chako.
Yes.
Aishapokea, lakini baada ya muda kikaondoka.
Amen.
Sasa nikuulize, unaonaje ulichopokea kikafa?
Hapo. Hapo.
Huwaga unafanya nini?
Yes.
Hello?
Amen.
Sema akarudi.
Akarudi.
Sema akarudi.
Akarudi.
Maana yake ukaombewa, halafu kesho kutwa ukaona kana kwamba vile vidonda vinarudi.
Yes.
Nimwendee yule mtu wa Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kutokana na muda sitasoma maandiko yote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia sema akamwendea.
Akamwendea.
Sema akamwendea.
Akamwendea.
Sema akamwendea mtu wa Mungu.
Akamwendea mtu wa Mungu.
Sema kwenye chumba cha ule mtu wa Mungu.
Kwenye chumba cha yule mtu wa Mungu.
Haya mambo mawili ni muhimu sana.
Yes.
Wakati unapoendelea kufanya wema, halafu ikatokea ulichopokea kikapotea, huwaga unafanya nini?
Yes. Amen. Hapo.
Akarudi kwa mtu wa Mungu.
Yes.
Akamrudia mtu wa Mungu. Sema akarudi kwa mtu wa Mungu.
Akarudi kwa mtu wa Mungu.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna wakati huyu mwanamke alipata mtoto, mimi nasema akaumwa, alafu akafa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Alipokufa hakusema watumishi ni matapeli.
Hapo.
Akarudi kwa mtu wa Mungu.
Yes.
Rudi ulipopata muujiza.
Yes.
Rudi kwa Pastor Shadi.
Amen.
Umwambie ule mradi ambao uliniombea, naona umekufa.
Yes. Amen.
Sema kwa Mungu hakuwezekana.
Kwa kweli lisilowezekana.
Wake.
Yes.
Maana adui ni kana kwamba anaunyang'anya, anaupambania muujiza wake. Anapambana, ana fight till he get it.
Yes. Amen.
Mpaka anaupata, hauachili.
Yes. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wanaachia miujiza yao.
Kabisa.
Kwa Mungu sema uhuisha na hufisha.
Uisha na ufisha.
Na hufisha na huhuisha.
Na ufisha na uisha.
Hizo ni sifa za Mungu.
Yes.
Kwa hiyo issue ya kifo cha mtaji wako kwa Mungu is not an issue.
Amen. Yes.
Yeye anafufua.
Amen. Yes. Makofi ya kwa vigelegele sasa.
Kila ulichoombewa ukioni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huaga unafanya nini?
Hapo.
Huaga unachukua hatua gani?
Hapo.
Mtu mwema wa Mungu huaga haachi kutenda mema.
Yes. Yes.
Changamoto azimzuii kutenda wema.
Amen.
Hakubadilisha matumizi ya kile chumba.
Yes.
Hiki chumba tumekitengeneza kwa ajili ya mtu wa Mungu.
Yes. Amen.
Aliongeza viwango. Akamwambia anapita hapa anakunywa maji.
Yes.
Hapana, tumjengee na nyumba, tuweke na taa, tuweke na kameza.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Yule mwanamke mwenye hekima akamshawishi mume wake. Haleluya.
Amina. Hey.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Siku moja wako nyumbani, akamtuma mtumwa wake.
Yes. Amen.
Akamwambia tumetendewa wema, hebu kafanye uchunguzi, fanya research, fanya msako.
Yes. Amen.
Anahitaji, akaangalia, sema kila kitu kiko sawa, ana magari, ana kila kitu, lakini nimeangalia sioni katoto kanarukaruka.
Yes. Amen. Amen. Aya.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kaenda, muujiza ukapotea.
Yes. Amen.
Akarudi kwa mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo ya maarifa ya kimungu ambayo unatakiwa kuyaelewa.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ngoja nikimbie kidogo.
Yes.
Kuna maeneo ngoja niyaruke.
Yes.
Okay. Kama unataka kushinda kama huyu mwanamke, kuna mambo muhimu.
Amen. Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema mambo muhimu.
Mambo muhimu.
Sema mambo muhimu.
Mambo muhimu.
Haleluya. Sema mambo mazuri hayatokei tu.
Amen. Mambo mazuri hayatokei tu.
Sema hayatokei tu.
Hayatokei tu.
Sema hayatokei tu.
Hayatokei tu.
Sema ujue kuna mapambano, kuna vita, kuna upinzani.
Ujue kuna mapambano, kuna vita, kuna upinzani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema hayatokei tu.
Hayatokei tu.
Unaelewa hicho kitu?
Yes.
Usifikiri kupata mume mzuri, mke mzuri ni kitu rahisi.
Hapo.
Wanawake wazuri,
Yes.
wanaume wazuri, sema ni wa gharama.
Ni wa gharama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili kushinda kama huyu mwanamke, kwanza uwe na mtazamo fulani kwamba kufikia kupokea unachotaka kuna vita.
Yes. Yes. Amina.
Vita.
Yes.
Unajua kujua kwamba kuna vita ni kitu kingine, lakini kuwa na maamuzi ya kuingia vita.
Amina. Yes.
Akaniambia nahitaji mume. Nikamwambia sawa. Nikamwambia unahitaji kuishi maisha ya utakatifu ili upate yule mume kutoka kwa Bwana, kwa sababu kama hutaishi maisha ya utakatifu haiwezekani ukapata mume aliye bora.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Namshukuru Mungu alinielewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema moja, ili kuwa kama ule mwanamke, jambo la kwanza uwe na shauku ya ndani.
Moja. Yes. Amen. Yes. Uwe na shauku ya ndani.
Haleluya.
Amen.
Na mtazamo wa kiimani kuwa inawezekana mtoto kuwa hai.
Amen. Yes. Yes.
Lazima uwe na mtazamo wa kiimani, maana huyu mtoto amekufa. Haiwezekani yule mwanamke atoke aende kwa mtu wa Mungu kama hana mtazamo wa ufufuo.
Yes. Amina.
Halo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kwa nini watu wanakata tamaa? Inatokana na mtazamo walio nao juu ya changamoto wanayopitia.
Amen. Yes.
Huyu mwanamke alimuendea yule mtu wa Mungu kwa sababu alikuwa na shauku, alikuwa na mtazamo wa kwamba kuna uwezekano wa mtoto kuwa hai tena.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Sijajua una hali gani unayoipitia, lakini kwa nini hutoki hapo?
Hapo. Yes.
Una mtazamo gani juu ya hali unayoipitia?
Hapo, hapo, hapo.
Hayo ni mambo ya msingi ya kuyaelewa.
Yes.
Halo?
Amen.
Una mtazamo gani? Una mtazamo wa kuinuka tena?
Yes.
Una mtazamo wa kuinuka tena?
Amen.
Unaona kwamba Yesu akawaambia hili jambo si la mauti, ni kwa utukufu wa Bwana.
Yes. Amina.
Ni mtazamo wa Yesu.
Yes.
Wewe unaona nini?
Yes.
Kwamba jambo hili linakuja kuleta aibu.
Amen.
Utaona aibu.
Yes.
Mwenye mtazamo kwamba jambo hili pamoja linaonekana kama aibu, linakuja kuleta utukufu.
Yes. Amina. Hey.
Mtazamo wako ni kitu muhimu sana.
Yes. Amen. Mtazamo wako.
Una mtazamo gani juu ya hali unayoipitia?
Yes. Amen.
Huwezi kuwa kama ule mwanamke kama huna mtazamo uliochanya.
Yes.
Sema shauku.
Shauku.
Sema shauku.
Shauku.
Sema shauku.
Shauku.
Daudi akaambiwa, si unatamani kujenga hekalu?
Yes.
Hautajenga.
Amen.
Hautajenga.
Amen.
Mikono yako imejaa damu. Lakini inasema kwa sababu ameionea shauku nyumba ya Bwana, akaweka akiba.
Yes.
Shauku ya ndani, it is unstoppable.
Yes.
Huwezi kumzuia mtu mwenye shauku ya ndani.
Amina.
Hazuiliwi na maneno ya watu, hazuiliwi na sauti.
Yes. Hapana.
You never stop her.
Aya. Hey.
You never stop him.
Yes.
It will never. Huwezi kumstopisha.
Yes.
Ana mtazamo wa ushindi. Haleluya.
Amen.
Hata mtumishi wakati anaanza, sio kwamba aliambiwa tu, kila mtu alikuwa anamwambia pastor una maono mazuri.
Yes.
Kuna watu walikuwa wanamshangaa, hata waliokuwa wamemtia moyo.
Kabisa.
Yawezekana hata watu waliokuzunguka wakasema mtu hatumuelewi, lakini inatokana na mtazamo.
Yes. Amen. Yes.
Hata tunapotazama tunaona bado ni dogo, tunaona bado ni dogo, lakini kuna mtu anaona ni kubwa.
Amen. Amen. Yes.
Hauwezi kufikia kupokea muujiza wako, lazima upambane mpaka ukipokea.
Amina. Yes. Amina. Amina. Yes.
Lakini mbinu mojawapo ya kupambana ni kuwa na mtazamo ulio chanya.
Amen. Amina. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali fulani wakamfuata Yesu, wakaiba, walikuwa wakoma nafikiri.
Yes.
Wakawa wana Yesu akawauliza, mnaamini naweza kuyafanya haya?
Yes.
Mnaamini?
Amina.
Wakasema tunaamini.
Amen.
Asema na iwe kwenu kama mlivyoamini.
Yes. Amina.
Iwe kwako kama ulivyoamini.
Yes. Aye. Makofi na vigelegele kwa Bwana sasa. Hey.
Sema hivi. Sema hivi.
Amen.
Sitakata tamaa.
Sitakata tamaa.
Sema I will never give up.
I will never give up.
Sema I will never give up.
I will never give up.
Sema sitakata tamaa mpaka nipokee.
Sitakata tamaa mpaka nipokee. Yes.
Imeandikwa keep on going, never give up.
Yes.
Nimeshaangalia hapo.
Amen. Yes.
Yaani mpaka notebook za baba yenu ziko kiprofeti.
Yes. Aya. Hey. Makofi na vigelegele sasa. Hey. Hey.
Nimeiona hiyo.
Hey.
Nilikuwa napitia. Unaweza ukawa na mtoto wako kiroho, kama mama mchungaji kaandika kanga imeandikwa yenu du ya wenzenu midomo juu. Hujui?
Hey.
Naye kanisani. Oh, na mtoto wangu ameokoka, kumbe kavaa dera lake huko imeandikwa yenu du ya wenzenu midomo.
Yes. Hey. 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 Hey.
Mama mchungaji huyo.
Yes. Aya.
Haleluya.
Amen.
Lazima unapitia pitia. Jina la Bwana libarikiwe.
Aya, ya, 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 ya. Hey.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema mbili, uwe na taraja. Sema taraja. Sema matumaini. Unaona nini? Haleluya. If you can see it,
Yes.
you can have it.
Amen.
Kama unaona ushindi, utakuwa wako.
Yes. Amina. Eh.
Haya ni mambo ya kiroho.
Kabisa.
Akamwambia Ibrahimu, unaona nini? Mwisho wa macho yako ndipo utakapomiliki.
Yes. Yes.
Unaona nini?
Amen.
Unaona nini?
Amen.
Shujaa, unaona nini?
Hapo.
2025 unaona nini?
Hapo.
Unawaona wana wa Anaki?
Yes.
Unaona Wanefili?
Amen.
Unaona Wanefili?
Yes.
Unaona nini?
Hapo. Eh. Eh.
Daudi nilimpenda.
Eh.
Daudi akaambiwa jamaa anarudi nyuma.
Yes.
Jamaa anakuja asubuhi, anakuja jioni.
Amen. Yes.
Daudi akasema, huyo ni nani? Yaani Daudi anashangaa kwamba anayeweza kutukana jeshi la Mungu. Daudi anashangaa.
Yes. Amen.
Akamwambia leo hii Israeli yote itajua ya kwamba yuko Mungu aliye hai.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amina.
Mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Yes. Aya.
Akasema leo, sio kesho.
Yes.
Unaona nini?
Leo leo.
Huwezi kuwa nacho kama unaona kushinda.
Yes. Amina.
Ona ushindi 2025.
Yes.
Ona 2025.
Amina.
Ona yaliyoshindikana mwaka huu.
Yes. Aya. Amen.
Ona ukiyamiliki.
Aya, ya, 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 ya.
Ona ukiyamiliki.
Hey. Yes.
Ukipokee.
Yes.
Hayo ni mambo ya msingi. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na mtazamo hasi.
Yes.
Ninaamini. Asema mkabidhi Mungu mambo yako na mawazo yako yatathibitika.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Asema katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Yes. Amina. Amina.
Unasema imeandikwa. Huko mtumishi wa Mungu kazungumza nini? Wewe ukitembea unaenda kutamka, unaenda kutabiri.
Yes. Yes.
Uwe nabii wa maisha yako.
Yes.
Kuna kitu unakiona.
Amen.
Unaona nini?
Yes.
Yule mwanamke akamwambia, nipatie punda chapu niende.
Yes, yes.
Akamlaza pale. Alikataa azikwe.
Yes.
Singemwona chizi.
Amen.
Alikataa azikwe. Akasema yule mtumishi alikuwa analala wapi?
Yes.
Chumba chake ndicho akamlaza.
Amen.
Akamwambia nipe punda. Akamfuata mtumishi wa Mungu.
Yes.
Anafika anamwambia salama, mwambia salama. Unasikia majibu ya kinabii hayo? Hamwambii kuna kilio.
Yes.
Hakwenda ameshika kichwa.
Yes.
Akamwambia ni kwema, akamwambia ni kwema mtu wa Mungu. Amekataa mauti.
Yes.
Hakutaka kutangaza mauti.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Yes.
Nyumbani kuna mauti.
Yeah, hapana.
Nyumbani kuna kifo.
Hapo.
Anaulizwa.
Yes.
Anaulizwa.
Yes.
Kuna nini? Ni kwema?
Kwema.
Akamwambia it is good.
Yes. Aya. Hey.
Akamwambia
Yes.
it is well.
Yes.
It is well.
Yes. Hey.
Ndio maana kukwambia pambana, fight till you get it.
Yes. Yes.
Pambana mpaka kiwe chako.
Amen.
Sasa sema kulialia kumepitwa na wakati.
Kulialia kumepitwa na wakati.
Usilie.
Usilie.
Machozi ya hasara.
Yes. Aya.
Kuna machozi ya hasara.
Hasara kubwa.
Unatamka tu. Oh, ukiambiwa naibika. Oh, ukiambiwa atanicheka. Hamna.
Yes.
Mashujaa waliagi hivyo. Mashujaa waliagi hivyo.
Amen.
Watu wa imani hawalivyo.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Wale waliopokea bahasha mwisho, nyosha juu.
Yes.
Nyosha juu. Nasema hakuna mtu mtumishi ataweka sadaka. Sadaka utapata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaona nini?
Hapo.
Unaona nini?
Yes.
Usikubali kuona mauti.
Amen.
Usikubali kuona mauti.
Yes.
Siku moja wakamfuata Yesu.
Amen.
Akaenda kwa Yesu.
Yes.
Ana mtu ni mgonjwa. Kuna mgonjwa huko.
Yes.
Wakamwambia usimsumbue mwalimu.
Yes.
Habari yake imeisha.
Amen.
Ameku?
Kufa.
Wewe unaenda hospitali unaambia arudishe chakula tu.
Yes.
Mgonjwa ishakufa.
Amen.
Yesu akasikia akamwambia, just believe.
Yes.
Amini tu.
Yes.
Amini tu.
Yes.
Yule mwanamke alikuwa na matarajio.
Yes.
Ya ufufuo.
Yes.
Ya uhai tena.
Amen.
Ya kuinuka tena. Ya aibu kuondoka na vilio.
Amen. Yes.
Ndio alichokuwa anakiona.
Yes.
Ndio matarajio yake.
Yes.
Daudi anasema hata vita vijapoinuka, hata hapo natumaini.
Yes.
Kuna wakati unaomba vita vinakomeshwa.
Yes.
Lakini kuna wakati unaomba Mungu anaruhusu vita.
Yes. Amen.
Je, vikiinuka unafanya nini?
Yes, hapo.
Soma Zaburi 27.
Yes.
Jesus. Fight till you get it. Fight till you get it.
Yes.
Pambana mpaka kiwe chako.
Amen. Zaburi 27 mstari.
Kwanza mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu.
Bwana ni ngome ya uzima wangu.
Nimhofu nani?
Nimhofu nani?
Watenda mabaya waliponikaribia,
Watenda mabaya waliponikaribia,
wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga.
Tulia hapo hapo.
Yes.
Rudi nyuma.
Bwana ni nuru yangu.
Nenda mbele kidogo.
Yes. Watenda mabaya waliponikaribia.
Watenda walipofanyaje?
Waliponikaribia.
Walipofanyaje?
Waliponikaribia. Walile nyama yangu.
Tulia hapo.
Yes.
Hawajafika hapa. Unaona kwa mbali.
Yes. Walile nyama yangu. Adui zangu. Hapana. Walile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Walifanyaje hapo?
Walijikwaa wakaanguka.
Pale umesema kwa jina la Yesu Kristo ninawasambaratisha, miguu yao ilegee.
Yes. Yes.
Hapo sasa wamelegea. Endelea.
Yes. Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
Hapo sasa jeshi limejipanga. Ndege za kivita, USA Air Force ziko tayari kwa vita.
Moyo wangu Yes. Moyo wangu hautaogopa.
Tulia hapo hapo.
Yes.
Umeona vita. Kwanza unaimba wimbo. Wimbo gani?
Yes.
Kuna wimbo wa Romani wanaimba.
Yes.
Bwana e Bwana, mbona wasimama mbali? Mbona wasimama Bwana wakati wa shida? Unaimba wa wimbo. Mashujaa wanasema, Daudi anasemaje?
Yes.
Moyo wake ufanye nini?
Moyo wangu hautaogopa.
Hautafanyaje?
Hautaogopa.
Hautafanyaje?
Hautaogopa.
Biblia inasema hatukupewa roho ya hofu.
Yes.
Hofu inatoka kwa yule devil. Endelea.
Vita vijapotokea.
Tulia sasa. Hapo wamejipanga tu.
Yes.
Unasikia tetesi ya vita. Israeli wamejipanga wanaenda Lebanoni. Hawajaenda Lebanoni.
Yes.
Sasa hapo unaanza kusikia makombora ya masafa marefu. Unaanza kusikia AK-47.
Yes.
Unasikia ndege zisizo na rubani.
Hata hapo nitatumaini.
Tulia hapo hapo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hata ule wakati vita vimeshainuka.
Yes.
Makombora yanapigwa.
Yes.
Unapigwa kwa maneno.
Amen.
Asema hata hapo sitaogopa.
Amen.
Kwa sababu gani haogopi?
Yes, amen.
Soma kwa nini haogopi?
Yes. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana.
Rudia tena, rudia tena.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Ndio. Haleluya. Yes. Ndio, ili mradi.
Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa ni lazima uelewe hatua za vita.
Yes. Yes.
Si wakati wote unaambiwa hivi na mtumishi, hiyo wiki unaokuja unaenda kupokea kazi, unafika unaambiwa nafasi zimejaa.
Amina. Yes. Yes. Hapana. Yes. Amen.
Waga unasema nini?
Yeah. Hapo. Hey.
Moyo wako hautaogopa.
Yes.
Utasema Baba amesema kazi is my portion.
Yes.
Haleluya. Si unaanza kurudi hapa, mtumishi, unajua umeniombea.
Amen. Yes.
Sikiliza, kwa nilivyomlea hata kuombea, atakwambia simama, atakwambia march forward.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes. Amen.
Adui akasema kuna wakati adui hasambaratiki, anakuface, anakuja mbele yako.
Yes. Yes.
Inasema alipomfuata Daudi, Daudi naye akamfuata.
Amen. Aya.
Haleluya.
Amen.
Daudi anamfuata, jamaa anatukana, Daudi anamfuata, Daudi anamfuata, anamface adui.
Yes. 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 Makofi ya kwa vigelegele sasa. Yes.
Mpige vigelegele ya mwezi, nipige vigelegele ya mwezi, mimi niko vizuri.
Hapo. Hapo. Yes. Ah. Hey.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amina.
Nimesema upambane mpaka upokee.
Yes.
Yule mwanamke alirefuse kutangaza mauti.
Amina.
Alikataa kutamka kwamba mimi nina kensa. Siku moja nikapimwa, pressure yangu ikashuka kama kuna daktari 60 kwa 40.
Yes. Amen.
Sema 60.
60.
Nafika daktari ananiambia, "Pastor vipi?
Yes.
Umekuja na nani?" Nikamwambia hata mimi nilikuwa napiga mguu ile najisikia vibaya.
Amen. Hapo.
Akaniambia hapana, tupime tena.
Yes.
Akaweka cha betri, akaweka kile cha kuminya, akaniambia mzee, hii ni hatari.
Amen.
Akaitwa mama pale ana 100 kwa 70, yuko hoi.
Yes. Amen.
Naenda kumsaidia. Akaniambia pastor vipi? Nikamwambia mama unahitaji maombi.
Yes.
Ni mgonjwa.
Amen. Eh.
Nikamwambia kesho uje.
Yes.
Sema kesho nikaenda.
Kesho nikaenda.
Sema siku ya tatu natembea.
Siku ya tatu. Yes.
Nikasema shindwa, siendi.
Yes. Aya.
Sina pressure.
Aya.
Nikarudi nyumbani.
Aya ya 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 ya. Hey.
Sema kutoka wakati huo.
Kutoka wakati huo pressure ya kushuka kwa heri.
Sema pressure ya kushuka mambo ya
Aya ya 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 ya.
haleluya.
Hey. Amen. Yes.
Unajua vita, maombi tu hayashindi vita.
Yes. Amina.
Unahitaji maarifa.
Yes.
Unahitaji maarifa kwamba je, ikitokea hivi nitafanya.
Yes, hapo. Eh.
Siku moja mama mmoja, ni mama yangu mkwe, pastor anafahamu, akanipigia simu akaniambia, pastor, napelekwa ICU, hali yangu ni ngumu, naambia nitakiwa nikawekewe mashine.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Nikamwambia hakuna mashine.
Amen.
Nikamwambia hakuna mashine.
Hakuna.
Wamesema pressure ni sukari iko juu. Nikamwambia sikiliza, inapandaga mpaka 20 na usiogope.
Yes. Yes.
Nikampa matumaini.
Yes.
Siku moja alinunulia shati nikalishika.
Yes.
Nikamwambia Mungu kama uishivyo.
Yes.
Nakumbuka, sikumbuki mengi lakini nakumbuka hii.
Aya.
Ninaiamuru hii sukari na hii pressure ishuke nomo.
Yes. Yes. Yes.
Baada ya muda mtoto akasema ngoja tumpime tena. Walivyompima ikawa 10.
Amen. Yes.
Nikamwambia 10, nikamwambia 10 sio nomo.
Yes.
Nikapiga tena ikawa 7.
Yes. Yes.
Nikasema haya, nasemaje?
Hapo.
Wakamwambia mama unaweza ukarudi nyumbani.
Aya ya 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 ya. Makofi yako ya kwa vigelegele viko wapi sasa? Hey.
Hii inasema alimwacha Yesu kwa muda.
Aya.
Sema kwa muda.
Kwa muda.
Anakuja anachungulia.
Yes.
Ile imani aliyowekewa na baba yake bado anayo.
Hapo.
Ule ukili bado anao.
Hapo.
Maana uzima na mauti vi katika uwezo wa ulimi wako.
Aya.
Wakati wa vita, siku moja alikuwa anakemea, mama mmoja alikuwa anamwombea.
Yes.
Nafika pale akatuambia tuko wengi.
Yes. Eh.
Nikasema kulifahamu.
Yes.
Nikamwambia yule jamaa nipe kiti, ni usiku. Pale kwa Freddy.
Yes. Amen.
Nikamwambia sasa umeona, sasa umenizoea, sasa nachukua kiti.
Yes.
Nikamwambia sasa sisi tuko wengi.
Yes.
Na maelfu ya malaika. Nikamwambia yule mume wake mwachie.
Yes.
Nikamwambia atoke mlangoni hapo.
Amen.
Nikamwambia malaika wa Bwana, ninaomba huyu muadabishe na 50 wake.
Yes. Yes. Aha.
Akaja akapiga magoti.
Eh.
Jamaa ananiangalia.
Eh.
Nikamwambia msinitazame mimi, sio mimi.
Amen. Yes. Kwa heri.
Mapepo yakaondoka. Adui anaweza kucheza na akili zako.
Yes.
Ameshashindwa, lakini anajibu kukuonyesha kwamba hajashindwa.
Yes. Amen.
Hiyo unaelewa hicho kitu?
Yes.
Kuna wakati majeshi yanakuja, hayahitaji kukemea. Kwa jina Yesu, unatakiwa utamke, tunaambia tumeshashindwa nyewe.
Yes. Yes.
Hello.
Amen.
Mimi wakati sijaokoka, nikila nyama, tumbo inauma, ninavimba.
Yes. Mm. Eh. Eh.
Siku moja nilikuwa na mtumishi mmoja, akaniambia mbona huli nyama?
Yes. Mm.
Nikamwambia niko na allergy.
Mm.
Akaniambia tumshukuru Mungu.
Amen.
Hakunipiga pawa.
Yes.
Akaniambia tumshukuru Mungu.
Yes.
Tule.
Yes.
Sema tukala.
Amen.
Tunaenda kwenye injili ya mitaani.
Tukala. Yes. Eh.
Tunaenda kwa boli huko.
Amen.
Mama yetu unajua tushapiga injili sana huko.
Mm.
Tunaenda kwa boli huko.
Yes.
Tumeenda huko kwenye injili huko.
Mm.
Ghafla ikavimba.
Yes.
Ikafika Migambo.
Yes.
Nikamwambia Mandela, nyama ipo?
Amen.
Sema nipo.
Mm.
Nikamwambia nipe kilo 1.
Yes.
Nikapiga. Hapo sasa niko bado niko honeymoon, nenda kwenye injili.
Yes. Eh.
Niko honeymoon.
Yes.
Niko na yule mama hapo sasa ndio mlembo mlembo hapo.
Mm.
Haleluya.
Amen. Aya.
Tunaenda hapo usiku tukapiga nyama.
Eh. Yes. Amen.
Nikaona imevimba.
Mm.
Kesho asubuhi nikamwambia mama hapa ni dozi ya nyama.
Amen.
Nikaenda busha nikakutana nyama.
Yes.
Shetani akaona hapa ni noma.
Eh. Eh. Kwa heri. Aya. Eh. Aya, ya, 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 ya.
Haleluya.
Hey.
Mauti ikaingia kwa yule mama.
Yes. Yes.
Lakini yule mama hakuruhusu kinywa chake kitamke mauti.
Mm. Yes. Amen. Yes. Eh.
Unaona harufu ya aibu.
Hapo.
Unasema nini? Ah, jamani kesho.
Mm.
Kule tangu anasema lakini nakwambia kesho nitaona.
Mm. Mm. Mm.
Wanakuwekea na taarabu, wanakufungia na kanga.
Yes. Amen.
Utafanya nini?
Hapo.
Maana wanakaa pale watu wa Tanga bwana.
Yes. Amen.
Wanaweka na kanda ya taarabu, wanakufungia na kanga.
Mm. Yes.
Wanaalika na kigodoro.
Mm.
Wanasema mlokole tutamkomesha.
Eh.
Uwe tayari kumjibu kila mtu akuulizaye habari ya tumaini.
Yes. Eh.
Usiogope wala usifadhaike, mtakaseni Kristo mioyoni mwenu.
Eh. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Hey.
Haleluya.
Hey, yeah, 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 yeah.
Lazima uwe na majibu ya kumjibu adui yako.
Yes. Amina.
Sema tatu.
Tatu.
Lazima uwe na imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Nimesikia wakati mnaongozwa maombi, nikasema wajamaa wanaelewa au hawaelewi?
Yes. Yes.
Nikasema wako akina Thomas humu ndani, sijui kama wapo.
Yes. Mm.
Sikiza nikwambie, ukishapewa ufunuo umepewa ufunguo. Kuna mambo yanamhusu kuhani na kuna mambo yanakuhusu wewe. Naeleweka?
Amen.
Si kama nakosea. Hizi ninazokuambia, mtumishi alikuwa anakuongoza.
Yes.
Nikasema ameshasafisha njia.
Mm.
Ameshamaliza.
Amen.
Ameshamaliza.
Amen.
Ameshamaliza.
Amen.
Acha bwana.
Yes.
Yaani ukiwa na mtoto anajua kufanya mambo.
Amen.
Ah, unashandalaiza.
Yeah.
Wewe unashandalaiza.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli Mungu amenibariki uzao.
Yes.
Ile mafuru mlionaje?
Ah, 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 ah. Hey, makofi na vigelegele sasa kwa mafuru. Hey.
Nimekuta pale kwa mwanangu akaniambia umeshakunywa soda.
Yes. Hey. Yes. Mm.
Nimekuja kulipa ripoti, umekunywa soda ngapi?
Yes.
Hahitaji mahesabu.
Yes. Hey.
Mwaka jana nilikuwa natuambia kunyweni tu.
Hey.
Akaniambia nafunga mahesabu baba. Pigeni mahesabu.
Yes.
Nikamwambia mzee hapa kimewaka.
Mm. Hey. Yes.
Kaja kuharibu hawa watoto.
Hey.
Akaniambia baba, tunataka kwenda mafungasho, nipeni hela mlizokunywa maji.
Yes. Yes.
Nikamwambia mzee sasa umeshawanoa, sasa utanyooka.
Mm. Mm. Mm.
Uchumi unasimamia si utani pale.
Mm. Yes.
Mama anasimamia uchumi.
Yes.
Maarifa.
Hey.
Umaskini hapa ni mwiko.
Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu ana njia za kuwapeleka watu wake.
Mm. Yes.
Analeta vipawa tofauti kutushepu ili tufikie mahitaji yetu, ili tufikie hatima.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Sema imani.
Imani.
Kuamini ya kwamba hakuna kisichowezekana kwa Bwana.
Yes.
Kuna mahali napapenda kwenye Biblia.
Yes. Amen.
Sema kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
Kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
Sema yawezekana yote kwake yeye anayeamini.
Yawezekana yote kwake yeye anayeamini.
Kwa hiyo anayeamini yuko level ya kimungu.
Mm. Yes.
Sio mkasema sijaokoka. Imeandikwa yote yawezekana.
Mm. Yes.
Anayeamini anatembea kwenye kiwango cha uungu.
Mm. Yes. Eh. Eh.
Wengine wamenyamaza kila saa. Jamaa wameokoka kweli hapo. Biblia imeandika ukiamini everything is impossible.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Kipindi fulani Kijana wangu Mafuru akaniambia, hawa watu nimefanya nao mkataba, wamekatisha mkataba, hawataki kunipa mafao yangu.
Yes. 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 Yes.
Usiku nimelala, nikamwambia Bwana, huu uonevu kwa uzao wangu unatoka wapi?
Yes.
Mungu akaniambia relax.
Yes. Yes.
Maneno haya kwa Kiingereza akaniambia relax.
Amen. Relax.
There is another open door.
Yes. Eh.
So akaniambia baba, hapa ninatuma sadaka yangu, niko airport.
Mm. Yes.
Wingu limefunguka.
Amen.
Naenda India.
Yes.
Nikamwambia India.
Mm.
Nikakata simu kwanza. Nikamwambia mama, malango yamefunguka.
Yes.
Mtoto anaenda India.
Yes.
Tuna mtoto anakuwa wapi? India.
Yes. Eh.
Korea wapi? Kipindi hicho baba yenu tuko nyumbani.
Mm. Mm.
Anasema sasa wewe una tafsiri.
Mm.
Mimi niko Korea Kusini.
Yes. Yes.
Amna, hapo ni fundi.
Yes. Ah, yeah. Hey, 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 hey.
Tuko nyumbani pale.
Yes.
Tunakunywa chai, yeye anahubiri, sisi tunatamka.
Mm. Yes.
Siku moja tukafanya tukio moja. Kuna mtu ile mashine, unafahamu zile mashine kule Tanga zipo za kukamua pombe ya miwa.
Mm. Yes. Amen.
Sasa jamaa kaenda kuiweka karibu ya njia tunayopita.
Yes.
Jamaa akaniambia nimechukua yale majani yake ambayo ishakamuliwa.
Yes.
Tukapiga power.
Yes.
Tukasema kuanzia leo jamaa kila kisukumu na katika.
Yes.
Kila kisukumu unakatika.
Yes.
Kila kisukumu unakatika.
Yes.
Hiyo wanakuwa kama wachawi.
Amen.
Sisi tunapita hapo, tunaenda tu kanisani.
Yes. Ah, yeah, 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 yeah. Hey.
Wakakodisha kachumba.
Mm.
Tukasema na hii tunaivunja.
Yes.
Yule jamaa ambaye ana kajumba kake akarudi mjini ameokoka, akasema haiwezekani nyumba yangu ikauzia pombe, kwanza haina viwango na bomoa.
Mm. Yes. Hey. Ah, yeah, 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 yeah.
Tumaini lao
Kwisha. Ah, yeah. Hey. Ah, yeah, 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 yeah.
wewe ni mtu wa ajabu sana ukijielewa, ukijitambua.
Mm. Yes. Yes.
Israeli unaosikia leo walijikubali walivyonenewa, wakajinenea kama walivyonenewa, wakatembea kama walivyoambiwa.
Mm. Mm. Amen. Yes. Amen. Yes. Aya.
Sasa umenenewa mchana wa leo na baba yako, unatakiwa utamke kama ulivyonenewa na uamini kama ulivyonenewa, utaona matokeo.
Amen. Yes. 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 Aya, yeah, yeah. Aya, yeah, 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 yeah.
Wewe unaambiwa wewe ni mzao mteule, ufalme wa kulana kifalme.
Hey, hey, hey. Yes. Yes.
Unasema mimi Msukuma, mimi Msambaa, kwetu maskini.
Mm. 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 Mm.
Hukuambiwa hivyo?
Hapana.
Ushageuzwa kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu.
Yes. Yes. Aya. Aya, ya, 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 ya.
Hiyo ndio lugha yao.
Hey.
Kuna lugha ya watu wa Mungu, kuna lugha ya watoto wa Mungu, na kuna lugha ya pagani.
Yes. Ipo. Aya, ipo.
Kuna lugha ya watoto wa Mungu na kuna lugha ya pagani.
Yes. Yes. Zipo zote.
Wanaposema haiwezekani, tunasema yote yawezekana tukiamini.
Haiwezekani. Mm.
Baba ameshatamka, unaendelea kuyatamka hayo matamko, utaona ushindi.
Yes. Amen. Yes.
Si unatoka hapo umetamkiwa, wewe mtu wa miliki ya Mungu, ukitoka nyumbani unalialia, umeambiwa sio olewa, ataolewa.
Amen. Mm. Mm. Yes. Aya. Makofi yako wapi na vigelegele sasa? Hey. Hey.
Kama una mchumba, leo unaondoka na mchumba wako.
Mm. Aya, ya, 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 ya. Hapa, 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 hapa leo leo.
Haleluya.
Yes. Hey.
Hello.
Hey.
Hello.
Amen.
Unajua issue ya ukiri, maombi ya ukiri mimi nayaamini sana.
Mm. Yes.
Unaanza kujitamkia, unaanza kujinenea.
Amen. Mm.
Mwimbaji mmoja akasema mimi ni wa juu.
Yes.
Unajitamkia nini wewe?
Amen.
Akaamini yule mwanamke kwamba hapa hakuna mauti, hakuna muujiza feki kwa Mungu, lazima atafufuka.
Mm. Hakuna. Yes. Mm.
Aliamini, aliamini.
Yes.
Ndio siri ya kupokea alichokuwa anakihitaji.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na malizia malizia hapo.
Yes.
Haleluya. Unaamini nini? Unaamini nini mtu wa Mungu? Unaamini nini? Haleluya.
Amen.
Halo.
Amen.
Dada mmoja anasema kila nikipata mchumba inakufa.
Yes. Yes.
Nikamwambia nenda kwa kioo.
Mm.
Nikamwambia jiangalie, akasema kirefu, nikamwambia geuka.
Yes.
Unajionaje?
Yes.
Nikamwambia sasa sikiliza.
Yes.
You are very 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 beautiful.
Yes. Ay, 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 ay.
Nikamwambia hakuna mrembo kama wewe.
Eh, eh.
Akamwambia baba, mbona sasa kila mtu anani? Nikamwambia wewe hakuna msichana mrembo kama wewe.
Yes.
Anza kujikubali.
Mm.
Nikambadilisha mtazamo wake.
Yes.
Akasema akapata mchumba. Sema akapata watoto.
Akapata mchumba, akapata watoto.
Shetani alikuwa anamzomea, binti mzuri, sema mzuri.
Mm. Yes. Mzuri.
Biblia imeandika, wewe ni matusi.
Yes.
Hata sasa Biblia inasema alikuwa mzuri wa sura.
Yes.
Unasema nini? Alikuwa mzuri wa sura.
Mm.
Biblia inavyozungumza.
Yes.
Mimi kipindi hicho nenda kwenye hoteli moja ya kitalii.
Amen.
Nikaona kabinti kanachungulia.
Yes.
Nikasema yule ni mke wangu.
Yeah. Eh, eh.
Nikang'ang'ana.
Yes. Aya.
Hata siombi wakati huo.
Eh.
Niko kwa dini nikang'ang'ana nikasema huyu huyu.
Yes. Eh.
Nikasema huyu huyu.
Huyu huyu.
Nikaangalia rafiki yake pale kanisani nikamwita nikamwambia sikiliza.
Yes.
Mimi pale nimefika.
Yes. Eh. Eh.
Sasa nikamwambia tuenze tukamtembelee mama Katu, tukaenda Swiss.
Yes. Yes. Eh.
Fika pale tunatembea tembea.
Amen.
Natengeneza mambo hapo na nini?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Miaka 5 mzee.
Yes.
Nikakanyagia yani sijibii mimi nakanyagia hapo hapo.
Yes. Aya.
Siku moja, sema siku moja.
Siku moja. Aya. Makofi na vigelegele yako wapi sasa? Aya. Hey.
Mwambie jirani yako usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Wewe umefanya biashara, eti mtaji umeyumba, unasema sitafanya biashara tena.
Hapo. Hapo.
Hakuna mambo kama hayo.
Hakuna.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hakuna kitu kama hicho.
Yes.
Shetani anaweza kukuzomea. Akakuzomea.
Amen.
Akakuzomea.
Amen.
Uwe na uwezo wa kumjibu.
Yes.
Umwambie mimi ni mtu wa miliki ya Mungu.
Amen. Yes.
Kuna mama mmoja alitoa ushuhuda mwaka leo nimekuja. Yesu huyu mama hapa.
Yes.
Yale maombi niliyapenda. Akasema sikiliza shetani.
Yes.
Mimi kama watoto wa pasta, wa babu, wako nyumbani. Yaani unamzomea.
Yes.
Yaani unamzomea mpaka anaondoka.
Yes. Aya.
Wewe unazomea na shetani unakimbia.
Aya. Eh.
Eh?
Eh.
Nakumbuka mama mmoja hivi.
Yes.
Jamaa mmoja amemwingilia mume ameingia kwenye ndoa yake.
Yes.
Akasema hakuna vita. Akakutana naye mjini.
Amen.
Akamwambia kijana. Akamwambia mimi ndio Mrs. Fulani.
Yes.
Ndio. Relax. Tu baba anakupotezea muda.
Yes.
Mimi umeona hivi? Kanisani pale.
Yes.
Hapo watoto wangu.
Yes.
Binti alimwambia jamaa yake nikwambie wewe na mimi. Hajaomba, hajui hata kuomba.
Yes.
Alitumia mbinu tu.
Mm.
Mtu anachukua mume wako umemwangalia useme, "Oh, unajua sasa ameshindikana."
Eh.
Huyo mwizi, yani mwizi akushinde.
Hapo. Eh. Eh. Eh.
Eh?
Hapo.
Eti baba Ahmed wapate wachumba huko kwa mchumba.
Eh, hapo sasa.
Wewe msichana mrembo hivi, eh?
Eh. Eh. Maajabu.
Nikwambia hata vitu vingine tusiongee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kipindi hicho mwanangu yule alikanyagia.
Mm. Yes.
Akamwambia mama yake, hapa yani simpata huyu.
Yes. Amen.
Nakuwa sister.
Yes. Eh.
Huyo hapo.
Aya. Makofi na vigelegele yako wapi sasa?
Mama akaniambia, umesikia mwanao anachosema?
Aya. Eh.
Akamwambia huyu brother simwachi.
Mm.
Huyu simwachi.
Mm. Aya.
Yaani na hapa mkipiga piga hapa kitambaa sister.
Yes. Sister. Aya ya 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 ya. Hey, hey, hey. Aya.
Akakanyagia, akakanyagia.
Yes. Hapo hapo.
Leo yuko wapi?
Aya.
Changamoto zipo.
Mm.
Lazima uelewe kwenye vita kwamba changamoto zipo.
Yes.
Na kwenye wokovu hata kama ungeishi maisha ya utakatifu, unaweza ukatoa zaka leo, ukatoka nje mtu akakudhulumu.
Mm. Mm. Yes. Aya.
Lakini hiyo sio sababu ya kusema kwamba hakuna Mungu.
Mm. Mm. Hapo.
Unarudi kwenye madhabahu.
Yes.
Unarudi kwenye madhabahu.
Amen. Yes. Eh.
Mwanamke akarudi.
Eh. Mm.
Akarudi.
Yes.
Akamlaza.
Yes.
Akamwambia mtumishi, mtoto yuko dalini, yuko chumbani kwako.
Yes. Mm.
Inasema akajilaza, akajinyosha.
Yes.
Mtoto akapiga chafya.
Yes.
Mtoto akawa hai.
Ay, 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 ay. Hey.
Usipong'ang'ania kitu chako hakuna siku utakipata.
Yes.
Kufikia makusudi yako kuna vita.
Mm.
Kutoka ahadi ya Mungu kwenda kwenye majibu ya maombi yako.
Yes.
Hapa katikati there is battle.
Mm.
Kuna vita, kuna changamoto, kuna kujaribiwa.
Yes. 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 Amen.
Lazima uelewe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ile siku unaongeza bidii ya kutoa, Mungu unajaribiwa imani yako.
Yes. Amen.
Unafika kwenye biashara, ulikuwa unauza 20,000, unauza 10,000.
Mm-hmm. Yes. Hapo.
Utafanya nini?
Yes.
Utafanya nini?
Amen.
Utafanya nini?
Amen.
Dada mmoja akaniambia, mchungaji, nimeambiwa nina uvimbe.
Yes.
Nikamwambia una uvimbe kutoka wapi? Niombe. Nikamwambia siombi.
Mm.
Mimi siombi. Wewe huna uvimbe.
Una.
Hakuna kuomba.
Yes. Yes.
Akaona kwamba sijui nini. Akamwambia hakuna kuomba.
Amen.
Nimeshakuwa nazungumza habari ya sadaka, alikuwa anatoa dhabihu zake. Kila mwisho wa mwezi anatuma zaka yake.
Yes.
Kumbusha, Mungu akazikumbuka dhabihu zake.
Yes.
Akampa mtoto wa kwanza, akampa wa pili, akampa kiwanja, akampa nyumba.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamfahamu Christina?
Yes.
Christina.
Yes.
Yule shemeji yangu. Sio alivyo mzuri. Shida nikamzomea eti.
Yes.
Anamwambia wewe una lolote. Unamwona binti alivyo mzuri?
Mm.
Shemeji yangu mzuri huyo.
Yes.
Kabinti kazuri.
Yes.
Yaani baba, shemeji yani Nikamwambia hamna kitu wewe, nani kakwambia wewe mzuri, kwenu nyie mmeumbwa, mko vizuri, tena umesoma.
Mm. Eh. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Nikaanza kumpa sifa, akaanza kujiona anafaa.
Yes.
Mmoja mume wake akamletea za kuleta. Nikamwambia umeniambia kati ya wanawake, nikamwambia nani kakudanganya?
Yes.
Yule hawezi kupata mwanamke mzuri kama wewe.
Yes.
Kuna mwanamke anamsumbua, nitakutumia picha, nikamwambia, akamtumia picha, nikamwambia sasa huyu.
Mm.
Wewe hamna kitu, akamati hapa. Jamaa siku hiyo mwanamke yule mama amebaki ndani ya nyumba.
Yes. Kwa heri. Aya. Ah.
Wewe unaona tu kama kahaba kanaingia kwenye anga zako, unasema oh, unaenda kwenu kufanya nini?
Eh. Mm. Yes. Eh, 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 eh.
Eti uende kwenu. Eti mtu akutoe kwa Yesu.
Hapo
Oh, kuna mtu kwa kanisani kasema wewe ulipofagia hujafagia vizuri na acha wokovu. Oh.
umeishiwa.
Tena kesho kutwa ndio unaongezea, unamwambia pastor pale hitaji polish eh?
Yes.
Utanunua mwenyewe unapiga polish.
Aya, ya, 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 ya.
Oh, anajipendekeza sana, unaongeza na carpet.
Yes. Aya, ya, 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 ya.
Lazima aondoke.
Aya. Eh. Eh, eh.
Unamsomea tu.
Mm.
Unamsomea tu. Siku moja mahali fulani jamaa mmoja alikuwa anaimba wimbo mmoja akasema nitapita katikati yao.
Mm. Yes.
Si wanasengenya? Unapita siri moja ya adui anataka kukuzoofisha.
Amen. Yes. Mm.
Aishashindwa.
Yes.
Ila anacheza na ufahamu wako.
Yes.
Anaangalia utafanya nini.
Yes.
Umepewa muujiza, mtoto amekufa, unafanya nini?
Amen. Mm. Hapo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema lazima upate kafara ya mwaka kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Lazima upate kafara ya mwaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtu anayekosa 12,000 hapa, hayupo. Hiyo sura haiko hapa.
Yes. Haipo.
Hapa.
Haipo.
Hapa.
Haipo. Yes.
Halo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sema tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Sema kuamua.
Yes.
Sema kuamua.
Kuamua.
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 Fanya maamuzi.
Yes. Amua.
Ili uwe kama ule mwanamke, uwe na maamuzi.
Yes.
Sema maamuzi.
Maamuzi.
Sema maamuzi.
Maamuzi.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia nimempenda sana.
Yes.
Watu kama wawili. Kuna mmoja anaitwa Bartimayo.
Yes.
Akawa anamuita Yesu, mwana wa Daudi unirehemu.
Mm. Yes.
Wanasema wanafunzi.
Wanafunzi.
Sema sio wapagani.
Sio wapagani.
Sema wanafunzi. Sema wazee wa kanisa.
Wanafunzi. Wazee wa kanisa.
Sema katibu wa kanisa.
Katibu wa kanisa.
Sema mchungaji kiongozi.
Mchungaji kiongozi.
Sema mchungaji msaidizi.
Mchungaji msaidizi.
Wanamwambia nyamaza kimya. Sema nyamaza.
Mm. Nyamaza.
Sema wanamngonga.
Wanamloga.
Sema wanamsukuma.
Wanamsukuma.
Wakishasukuma jamaa akiamka anasema, hey, Yesu mwana wa Daudi.
Yes.
Jamaa wanasukuma.
Yes.
Akinuka, Yesu mwana wa Daudi.
Amina.
Inasema Yesu akasimamisha mkutano.
Mm.
Akarudi. Akasema nataka nikufanyie nini? Asema nataka kuona.
Yes.
Aliamua kwamba liwalo na liwe, lazima nipokee muujiza wangu.
Mm. Naliwe. Yes.
Lazima nirudishe kilichoibiwa kwa hali yoyote.
Amen. Mm.
Lazima nirudishe heshima yangu.
Amen.
Umesikia mama mchungaji? Umesikia? Maadui anaingia, anataka watu waseme
Yes.
yeye si mtoto wa kuhani. Anataka kukuzoofisha, lakini hana uwezo juu yako. Uwe tayari kumjibu kila mtu akuulize habari ya tumaini.
Yes.
Uwe na majibu.
Yes.
Yesu alimjibu shetani, ambia nisujudie, amwambie imeandikwa, itamsujudia Mungu peke yake, wewe sio kusujudia.
Yes.
Oh, mkate, ambia bila mkate mimi naishi, hata bila hiki mimi naishi.
Yes.
Unaacha Yesu kwa chips.
Hapo.
Eh?
Amen.
Unaacha Yesu kwa chips.
Hapo.
Paulo anasema akayaona mateso sio kitu
Yes. Amen.
kuliko utukufu ule.
Yes.
Tulikuwa tunazungumza mambo fulani. Ukiingia kwenye huduma unakutana na vikwazo, unakutana na changamoto, unakutana na majaribu.
Yes. Amen. Amen.
Lakini ukitazama ule utukufu unasema sitamfanya Mungu dhambi.
Yes.
Ule utukufu ninaouona.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukitazama ile ndoa ya heshima, ukiiona shida saa nyingine hamuonagi. Kwa hiyo unaona nipike njia ni kama dhambi ya uzinzi.
Yes.
Inakuwaga ni tamu.
Yes.
Inakuwaga ni nini?
Nitamu.
Lakini inaondoa heshima, inaondoa utu.
Yes. Yes.
Dhambi ikishaingia kwenye maisha ya mtu, inapambana na hatima.
Yes. Amen.
Eh?
Yes.
Halo?
Amen.
Mbona mko kimya? Kuna mtu ana mpango wa kufanya dhambi?
Hapo. Eh.
Una kideti.
Eh.
Unajua hayo maisha tumeyapita.
Yes.
Tumeyapita, hawajui kwamba tulikuwa tunakunywa. Mimi nilikuwa na uwezo wa kunywa bia 17.
Amen. Mm.
Mimi hapa.
Amen.
Nakumbuka mama, unajua Naenda Swiss pale nachukua mzinga wa whisky.
Yes.
Napanda kwa kibanda pale napiga.
Yes.
Hapo Jumapili Lutheran pale nakamata nyote ni pale.
Mm. Eh. Ay, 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 ay. Eh, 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 eh.
Mlevi.
Mm.
Mzinzi.
Mm.
Lakini ukiona dhambi inaingia, ujue inapambana na hatima yako.
Yes. Amen. Yes. Makofi na vigelegele kwa walioelewa sasa.
Sema mwisho.
Mwisho.
Sema matamshi.
Matamshi.
Sema matamshi.
Matamshi.
Sema matamko.
Matamko.
Sema maneno.
Maneno.
Matamko yako.
Yes.
Unatamka nini? Hata kwenye maombi, ukishamaliza maombi, linda sana maneno ya kinywa chako.
Amen. Yes.
Ukishatoka ibada, linda sana matamko yako. Umeshatamkiwa. Pastor amedeclare prosperity, breakthrough kwenye maisha yako.
Mm. Yes.
Lakini unapotoka nje unatamka negative.
Amen.
Maanake unafanya abortion ya muujiza wako.
Yes. Amen.
Watu wengi wanafanya abortion kupitia maneno ya kinywa chao.
Yes.
Wanatamka maneno hasi juu ya maisha yao, juu ya watoto wao. Hata uletewe ripoti, unasema hii ripoti hii ya division 3 sio ya mwanangu.
Yes.
Hii ninaikataa.
Amen.
Mwanangu ni mtoto ambaye ana haki ukubwa.
Mm.
Mtoto wangu ninajua anaenda mbali.
Yes.
Anaenda University of Dar es Salaam, anaenda SUA, anaenda University of Germany.
Amen. Mm. Yes.
Unamtamkia, unatamka baraka juu yake.
Mm. Yes.
Haijalishi unaona nini.
Mm.
Usikubali kinywa chako kikatamka negative kupitia uzao wa tumbo la viuno vyako, kupitia habari ya mke wako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapomtamka mwanamke gesi amekaje, unazidi una muonekano wako unaweza kukataa.
Aya.
Ukisema hakuna mrembo kama huyu, kila siku anakuwa mrembo.
Eh. Yes. Aya. Eh. Aya, ya, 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 ya. Eh.
Wamama mpo? Hata mpigi makofi, hamjai kuambiwa hivyo.
Tupo. Yes. Mm.
Unajua wewe niingia kwenye semina ya ndoa kidogo.
Yes.
Ukitaka ndoa iendelee, usivunje urafiki.
Amen. Yes.
Usivunje nini?
Urafiki.
Yaani kwenye uchumba siku hizi mtu unampa message 1000 zinaisha.
Eh.
Umeamkaje?
Yes.
Umefika huko?
Yes.
Umeshinda dakika 5 eti umeshindaje?
Amen.
Muda ule akamtumia message.
Mm.
Wakiingia kwenye ndoa, urafiki unakufa. Ukishaoa urafiki na ndoa imekufa.
Eh. Yes.
Wakati wa uchumba unaonaje?
Hapo.
Yaani mpaka leo hujampigia, hujamtumia hata message. Ina maana halafu samahani nyingi.
Mm.
Mimi nakumbuka mimi siku tunaoana nikaletewa box la makadi.
Yes.
Nikimuuza naenda kushoto.
Eh.
Kadi. Excuse for hurting you. Kadi.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sasa nikasema what is there?
Yeah.
Yaani maisha ya uchumba ni matamu.
Yes.
Sasa yakiendelea ndoa ni paradiso.
Mm. Yes.
Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama hivi unaona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi
Yes.
najua. Siku moja mama alikuwa anaandika ripoti ya vijana, alikuwa ndio mwenyekiti.
Yes.
Anamwandikia ripoti jamani, huyu mama alikuwa katili.
Yes.
Aliandika ripoti ambao hawafanyi vizuri. Na yeye.
Yes. Eh.
Hiyo.
Yes. Aya.
Hana utani huyu mama.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mtu wa Mungu, matamshi.
Amen. Yes.
Usikubali kutamka negative juu ya kazi ya mikono yako.
Yes.
Usikubali kutamka negative juu ya kanisa lako.
Yes.
Usikubali kutamka negative juu ya mipango yako.
Amina.
Hata kama kunatokea nini.
Yes.
Mwimbaji mmoja vuta bangi, anatoa mziki, anawashinda. We survive this world of competition.
Yes.
Bob Marley kusikia wimbo. No matter what game they play, we survive in this world of competition. Vuta bangi, anawashinda ufunuo.
Eh. Hapo.
Unatamka tu ovyo, oh, mimi nitakufa, utakufa, utakufa kweli.
Yes.
Kakaangu mimi aliugua, yule askari aliugua corona.
Mm.
Wakati wako KCMC
Yes.
muombea uzima tu. Weka manania, asa jamaa mmoja akaniambia, jamaa mmoja akamwambia, kwambia afande sitoboi.
Yes.
Alisema sitoboi, asubuhi akaondoka.
Yes.
Na wote yeye alichokifanya alikuwa na akili. Si alikuwa mlevi.
Yes.
Anapiga watumishi wa Mungu. Umeona watu walivyo na akili?
Amen.
Wanamwambia utakufa. Hutaishi, sema sitakufa.
Sitakufa.
Amepona. Kila anakula maisha.
Yes. Eh.
Anakunywa.
Amen.
Amechukua rushwa huko barabarani.
Yes.
Kila amepona anakula maisha sasa hivi.
Mm.
Ukili. Haleluya.
Amen.
Sema ukiri.
Ukiri.
Sema ukiri.
Ukiri.
Mimi siku moja niko na mtoto wa pili, nikasema sasa huyu mtoto wa tatu huyu ni mwanaume.
Yes. Yes. Yes.
Nika refuse. Ikafika siku akaniambia, oh sasa we kaka, kama huyu mtoto hajazaliwa chukua nguo. Nikamwambia hamna, mimi nazaliwa mtoto wa kiume.
Yes.
Sitaki kuona nguo ngote ya kike, nikiona natoa.
Yes.
Nikasimamia hapo hapo.
Yes. Aya.
Siku hiyo nimeenda kwenye hospitali ya Kikatoliki.
Mm.
Hey, habari yako baba? Mchungaji, nikamwambia nzuri. Una watoto wangapi?
Yes.
Nikamwambia nao mabinti hawa. Asema hongera Yesu na Maria, umepata mtoto wa kiume.
Yes. Aya, ya, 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 ya. Hey, hey, hey. Yes.
Yule sister akaniambia hongera, hongera baba, umepata mtoto wa kiume, umepata babako.
Yeah. Yes.
Niling'ang'ana, niliendelea kutamka.
Mm.
Hivyo unajua una uwezo mkubwa.
Yes. Amen.
Wanaweza kumpiwa mtoto akamwona wa kike, ukasimamia akatoka wa kiume.
Mm. Yes.
Unaamini?
Amen.
Kuna watu wanamtolea macho, unaamini?
Mm.
Shetani mara nyingi hapambani na wewe kumjua Mungu.
Yes.
Anapambana kujijua wewe ni nani.
Mm.
Wewe ni nani?
Hapo.
Baba yako ni nani?
Yes.
Unajua wewe ni nani? Kamanda. Kama unajua wewe ni nani? Hicho ni kitu muhimu sana.
Yes.
Wewe ni nani? Baba yako ni nani? Siku moja mtu mmoja akanikamata. Niko na katibu.
Yes.
Chap chap. Kanipeleka polisi pale. Naandika majina Chagonja. Wewe Chagonja wapi? Nikamwambia andika. Sema sasa niko kwenye eneo langu la kujidai. Kakangu ni kamishna wa mafunzo operation Tanzania.
Yes.
Akaanza, unajua bwana, tunaweza tukazungumza mambo. Nikamwambia andika, tutaonana mbele kwa mbele huko.
Yes.
Akasema hapa nimepata uwanja sasa kuenjoy.
Yes.
Oh bwana, unajua mambo yaishe tu, nendeni bwana muangalie vitu vingine kwenye gari. Nikamwambia hamna shida.
Yes.
Yule brother yako ni nani? Nikamwambia hamna kitu. Mimi ninaye mkuu kuliko yule.
Yes.
Wewe ni nani? Kama mimi nimeokoka. Mimi mtumishi wa Mungu.
Yes. Mm.
Sio ukileta mchezo, acha yule anaweza kufukuzwa kesho, lakini mimi ninaye kamanda.
Yeah. Hey.
Niko namkukuta akaniambia hello. Nikamwambia hapa tuko kwenye uwanja wetu.
Mm. Yes.
Lazima ujitamkie mema.
Yes.
Utamke yale yaliyotamkwa 2025.
Mm.
Ukitaka kuiona siku njema, uuzie ulimi wako.
Yes.
Huwezi kutamka siku yako asubuhi unaanza kutamka, yani siku ya leo sijui kama tutakula. Wewe mama kwenye nyumba, kwa sababu tumeona baba ameamka hana kitu, unasema leo tutakula na kusaza.
Yeah, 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 yeah. Hey.
Haleluya.
Yes.
Hatutaaibika.
Amen.
Hata kama unaona nini, usikubali kuruhusu kinywa chako kitamke maneno kinyume na neno la Mungu.
Mm. Yes.
Usikubali.
Mm.
Timotheo akamwambia Tito, maneno haya ya unabii yawe silaha. Neno la kinabii ni silaha.
Yes.
Neno la kinabii is a weapon of warfare.
Amen.
Neno la kinabii ni silaha ya vita vya kiroho.
Yes.
Kwamba unaendelea kutamka ya kwamba kilichotamkwa kwenye madhabahu, alichotamka baba yangu, amesema mimi hakuna kufanya biashara kwa hasara.
Amina. Yes. Mm. Mm. Yes.
Ninakataa hasara hapa, nakataa harufu ya hasara.
Yes. Yes.
Mimi si wa chini, mimi ni wa juu.
Yes. Amen.
Unaendelea kutamka, haijalishi watu wanakuchukuliaje, lakini unajua hizi ni kanuni za kiroho, hizi ni kanuni za ufalme wa Mungu, haya ni maneno ya kimungu.
Mm. Yes. Amen. Yes. Mm.
Lazima utaona udhihirisho wa neno la Bwana kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Daudi akasema ya kwamba hakuna mtu hapa kufa, hakuna mtu kuaibika.
Mm. Yes.
Mahali fulani Paulo akasema hata kufa mtu humu ndani.
Amen. Yes.
Meli inayumba, asema hakuna mtu atakaye kufa hapa ndani.
Mm. Yes.
Sio kwamba ulikuwa namwambia pasta juzi, sio kwamba nimeona kwamba mwisho wa boti ni nini, lakini Biblia inasema nini?
Amen.
Hata nijapovuka kwenye mto wa kugharikisha sitaogopa.
Yes. Amen.
Imeandikwa.
Mm.
Imeandikwa.
Amen.
Kusikia waimbaji wanaimba pale, imeandikwa.
Yes.
Sasa yale maneno yaliyotamkwa ya kinabii, yaliyotamkwa juu ya watu wa Mungu, hayo kwako ni silaha.
Mm. Yes. Amen. Mm. Yes.
Kwamba unaona aibu inaingia kwenye familia yako, unasema Yesu alichukua aibu yetu, alivuliwa nguo akawa uchi, wanaume wa miaka 31.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo aibu kwangu haipo.
Mm. Haipo.
Usiseme ya kwamba ukiambia kesho naaibika, ukiambia kesho nafedheheka, ukiambia kesho yani mimi ndio nitakuwa kicheko, unashindwa hata na ujasiri.
Mm. Yes. Amen. Yes.
Ukitoka unafunga tu matenge yako ajabu ajabu, unakuwa ili mradi tu unasema Mungu anaangalia moyo. Hamna, unatoka smart, unamdhoofisha adui yako kwa maneno na muonekano wako.
Yes. Mm. Yes. Aya. Hey.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Lakini sio kwamba eti kwa sababu fulani na fulani unajikuta wewe mtu wa Mungu unaenda mahali unavaa vyovyote vile, unajiendea ovyo ovyo, unatamka ovyo ovyo, hakuna siku utamwona Mungu.
Yes. Amen. Mm. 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 Amen.
Mimi nasema macho ya Mungu yanazunguka zunguka, yanatazama ni nani.
Yes.
Wakati watu wanaimba sifa, Mungu anashuka.
Amen. Amen.
Wakati wa Mungu ilishuka nguvu si ya kawaida.
Mm.
I don't know kwamba ulisense hiyo nguvu, kulikuwa na nguvu ambayo si ya kawaida, ilikuwa inatembea mahali hapa wakati ule wa sifa, wakati ule wa matamko ya kiimani, wakati ule Pastor, kulikuwa na nguvu very strong.
Yes. Kabisa. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Na kwenye ukishaona uwepo wa Mungu, hapo ndio mahali pa kuachilia vitu.
Yes.
Hapo ndio mahali pa kuachilia vitu. Tunasema ya kwamba tunaingia mwaka mwingine.
Yes.
Asema unakung'uta.
Yes.
Wabaya wawe mbali na hema yako, wawe mbali na mipango yako.
Mm. Yes.
Usikubali kuingia mwaka ujao na udhaifu. Haleluya.
Amen.
Ng'ang'ania mpaka upokee kile unachokitaka.
Yes.
Uwe na imani, uwe na mtazamo chanya, uwe na maamuzi.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Uwe na ukiri, uwe na matamshi yaliyo sahihi yanayoendana na neno la Mungu.
Yes. Amen. Mm. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninapomalizia, siku moja nikamwambia, tukaona mafundi wanapaua, tunapita njiani, nilikuwa na mwanangu, tuko nyumbani tunaishi, hajaoa.
Yes. Amen. Mm. Yes.
Nikasimamia hivi. Akasema kuna siku moja nilisema, kuna siku moja nitapaua kama hawa.
Yes.
Nikasema wewe ni zaidi ya hawa.
Amen.
Nikamwambia geuka.
Mm.
Akageuka. Nikamwambia wewe ni zaidi ya hawa.
Yes.
Hawa ni wa viwango vya chini.
Mm.
Imekuwa haikuwa? Imekuwa haikuwa?
Imekuwa.
Tulitamka.
Yes.
Akaanza kujinenea.
Mm.
Alipoingia Mlandizi akasimamia maneno. Si imekuwa?
Amen.
Kuna nguvu katika ukiri.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna nguvu katika nini?
Katika ukiri.
Niwahi kusikia mtu mmoja anasema kuna watu wamekuja kusindikiza. Utasindikiza watu.
Yes.
Utaendelea kutumwa mafaili.
Amen.
Usiangalie elimu. Chapter 1 hii haiamui kwamba wewe ni nani.
Yes.
Haiamui wewe ni nani.
Amen.
Sema ya pili.
Ya pili haiamui wewe ni nani.
Sema haiamui wewe ni nani. Wewe uko kama Mungu alivyosema wewe ni nani.
Yes.
Simamia hapo. Simamia.
Hapo.
Wewe ni vile Mungu alivyosema wewe ni nani.
Amen.
Ndivyo ulivyo.
Amen.
Kwa hiyo unaamini kwamba kilichotamkwa juu yako ni kweli? Unajua kuna saa nyingine pastor anatamka matamko, kuna watu wanasema pastor anaongea kwa sababu hajui ninayopitia.
Yes.
Yaani mtu anatamka lakini moyo wake, maana ukitaka uone udhihirisho ni matamko na moyo wako. Yaani maneno yako yashabihiane. Kuna walimu inaitwa nini? Pembe zinazofanana zinaitwaje walimu? Walimu wako wapi?
Wapo hapa.
Zile pembe zinazofanana zinaitwaje? Zinazoshabihiana, zinazofanyaje? Maana tumesoma miaka mingi.
Yes.
Zinazoshabihiana, nafikiri ndio hizo hizo hizo. Haya, ni hizo hizo.
Yes.
Haleluya. Wewe simamia kile ambacho neno linatamka. Haijalishi mazingira yanaongea nini.
Yes.
Sio kukubaliana na hicho kitu. Haleluya.
Amen.
Halo, dada mmoja amepata mchumba.
Amen.
Sema ni mwanasheria.
Yes.
Akafika mawazo akasema, mbona shangazi yangu ameolewa na dini nyingine lakini wanaishi maisha ya amani. Nikaanza kumsomea kitabu.
Yes.
Nikamwambia jambo la kwanza umeokoka. Umezaliwa kwenye familia ya Kikristo.
Yes.
Jambo la tatu umesoma.
Yes.
Jambo la nne umetembea.
Yes.
Lakini una mawazo negative.
Yes.
Kabadilisha mtazamo. Mama yake akaniambia, umeniponyea mwanangu. Nikamwambia Yesu amemponya.
Yes.
Anaanza kujishusha value yake kwa sababu anaona miaka inaenda.
Mm. Mm.
Akasema sasa mimi nimekuwa ni cheap labor.
Mm.
Yoyote anaweza kwenda naye, usio ukatamka hayo matamko.
Yes.
Sasa wadada wana tabia kukata tamaa. Yaani atakayekuja mbele yangu mimi ni huyo huyo.
Eh. Eh.
Ili mradi na mimi niitwe Wadada mpo? Wadada mpo? Hizo sauti sio za wadada hizo. Wadada mpo? Hizo sauti sasa za wadada.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Najua jana ningekuwa naweza kurewind mkanda, ningerewind niwe binti.
Eh.
Niwe kijana.
Yes.
Lakini haiwezekani.
Mm.
Kwa ni lazima kipindi ambacho Mungu anakupa ukitumie vizuri.
Yes.
Komboa wakati.
Amen.
Tumia ulimi wako vizuri.
Mm.
Usikubali kutamka negative.
Yes.
Unapotamkiwa matamko yasimamie, yashikilie mpaka unapokea unachotaka.
Amen. Mm. Yes.
Huwezi kukipokea kama huna maamuzi.
Amen.
Huwezi kukipokea kama una mtazamo ambao sio sahihi.
Yes.
Haiwezekani.
Amen.
Unaweza ukatamkiwa mambo mazuri lakini matamko yako ni negative. Hakuna siku utapokea kitu.
Yes.
Unanielewa? Sema, Mungu Baba, nisaidie.
Ee Mungu wangu, nisaidie.
Naomba neema yako.
Naomba neema yako.
Ninapokaribia kuvuka mwaka, ninaamini ya kwamba yote yaliyonenwa na mtumishi wako ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo, ya kwamba mimi sio mkia, mimi ni kichwa, mimi sio wa kusindikiza watu, mimi ni wa kuongoza.
Ninapokaribia kuvuka mwaka, ninaamini ya kwamba yote yaliyonenwa na mtumishi wako.
Mungu Baba, 2025 ni mwaka wangu Wa udhihirisho wa yale yote yaliyotamkwa na kuhani wako juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamini ya kwamba sitaaibika, sitafedheheka. Ninajua ya kwamba yote yaliyokufa yanaenda kuinuka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Amen.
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 Shangilia Bwana kwa makofi yako na vigelegele sasa.
Hallelujah.
Amen.
Basi naomba utulie nimshukuru Mungu. Yes. Pastor. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umenipa neema ya kuyanena haya mambo machache, na ni maneno muhimu tunapovuka mwaka. Utujalie neema ya kuvipiga vita na hata kuyapokea yale tunayoyatamani. Asiwepo wa kukata tamaa, asiwepo wa kujikataa na kujinenea kinyume na neno lako katikati ya kusanyiko hili. Ninakushukuru sana kwa ajili ya mpako mafuta wako mtumishi wako ambaye umemweka katika madhabahu hii kwa ajili ya kuziongoza nafsi hizi ambazo umeziokoa wewe mwenyewe kwa damu yako. Sante kwa familia yake na watoto wake wa kiroho na wa kimwili pia. Ninawaacha katika amani yako wanapokaribia kumaliza mwaka. Acha wawe na mwisho ulio mwema mwaka 2024, wavuke kwa ushindi wakiwa washindi, wakiwa wamezibeba na kuziexperience baraka zako katika maisha yao. Ninazidi kuliombea kanisa hili, linaenda kuongezeka maradufu 2025, naenda kuwaongeza katika namba, katika afya, katika mafanikio. Hawatabaki kama walivyo, watakuwa ni sababu ya kusema Mungu wao ni Mungu anayeinua, kwa kuwa utakuwa umewainua na kuwabadilisha kabisa katika mitazamo, katika elimu, katika imani. Asante kwa ajili ya watoto wa mahali hapa, wakaendelee kukua katika neema yako. Libarikiwe jina lako kwa uongozi wote wa kanisa. Ninawaacha katika amani yako, uwajalie amani, uwajalie umoja, uwajalie mshikamano. Achilia roho ya solidarity mahali hapa, uwafanye kushikamana na kuhani wako, kwa maana ziko baraka nyingi ambazo ziko mbele yao kwa ajili ya huduma hii. Bwana, ninakushukuru kwa kazi inayoendelea mahali hapa kwa ajili ya ujenzi wa hema yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe uko katikati yao. Mambo makubwa na mifumuko ya kiuchumi inaenda kufunguka kwa watu wako, na unaweza kutimiza ahadi zao ambazo wameziahidi katika madhabahu yao. Ninaacha mipango yote ambayo inaendelea mahali hapa hadi kwa ajili ya kafara ya mwaka. Ninaamini hakuna mmojawapo ambaye anaenda kupungukiwa, hata wale ambao walikuwa wanaona hawawezi. Milango inaenda kufunguka, wanaenda kuexperience baraka zako hata wanapoanza kutoka mahali hapa, wanapoanza kufungua simu zao, wataanza kuona upenyo wa fedha, wataanza kuona milango ikifunguka, wataanza kuona mambo yao yakibadilika, wataanza kuona uchumi wao ukibadilika. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Ni kwa jina lako Yesu ninaomba, amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele sasa.